Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtakatifu wa Yesu, mwana wa Mungu, mahali ulipo, ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ni mimi rafiki yako Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Niko mbele zako tena katika wiki letu hili la tunaloendelea na maombi yetu ya kugangwa moyo. Nikumbuka ni mwezi wa kugangwa moyo na tumekuwa pamoja tulipoanza wiki jana. Tumezungumza kwa habari ya maumivu ya moyo na tukaona namna gani moyo unaweza ukaumia na kwa nini moyo unaweza ukaumia. Na wiki hii tunajaribu kuangalia habari ya majaribu ambayo yanamkuta mwanadamu, na katika majaribu haya tunaona ni moja ya sababu inayopelekea moyo wa mwanadamu kujeruhika, moyo wa mwanadamu kuuma. Kwa hiyo ni namna gani tutapambana na haya majaribu? So lazima tuyajue haya majaribu, ni kwa nini majaribu yanakuja. Unajua, unapopambana na kitu unachokijua ni rahisi sana kushinda, ni rahisi sana kufaulu, kwa sababu unakuwa unajua kile unachopambana nacho. Na mimi nataka nikufundishe kusudi au siri iliyomo ndani ya majaribu. Siri iliyomo ndani ya majaribu. Majaribu unayokutana nayo yamebeba siri gani? Majaribu unayokutana nayo yana kitu gani ndani mwake? Nataka nikuelekeze mtu wa Mungu, na najua litakusaidia, kitu ambacho kitakusaidia. Naomba nifuatilie mpaka mwisho. Kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia uweze kujifunza mahali hapa. Haleluya, haleluya. Majaribu ni kitu gani? Lazima tuanzie hapo. Tunaposema majaribu, maana yake ni nini? Jaribu maana yake ni changamoto. Ni changamoto ambayo anakutana nayo mwanadamu. Ni changamoto ambayo anakutana nayo mwanadamu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema majaribu ni mitihani, ni mitihani, testi ambazo mwanadamu anakutana nazo kwenye maisha yake. Tunaweza tukasema majaribu kwa maana nyingine, maana ya tatu, ni kipimo. Ni kipimo anachopewa mtu. Ni kipimo anachopewa mtu kwenye maisha ya kwake. Maana nyingine ya nne, majaribu maana yake ni magumu, ni mambo magumu, ni mapito ambayo mwanadamu anakutana nayo kwenye maisha ya kwake. Tusome Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi 17 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikishia usione neno, nimenuia kinywa changu nisikose. Daudi anaposema umenijaribu moyo wangu, maana yake kumbe kuna wakati mtu anajaribiwa, anatestiwa. Lakini katika kujaribiwa kote huko, Daudi anasema ya kwamba umenihakikisha nisione neno, na akasema nimenuia kinywa changu kisikose, kisikose. Maana yake kumbe mtu anaweza akajaribiwa kwa namna nyingi. Lengo katika kujaribiwa kwake, lengo ni kwamba aweze kukosea ili adui aweze kupata mlango wa kuweza kumtesa. Na hapo ndipo majaribu haya yanapokuja. Wakati mwingine yanaletwa na adui ili kukuwezesha ufungue mlango wa adui kuweza kuingia na kuharibu maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Anasema Petro, msione ni shida katika jambo gumu linalowapata. Anapotumia msiba, maana yake ni pito gumu, ni jambo gumu ambalo linawapata watu kwenye maisha yao. Anasema kwamba msione kuwa ni ajabu, maana ule msiba unaowapata na unawaumiza kama moto, unawaumiza kama moto, unawachoma, unawaumiza. Msione kama ni ajabu, maana unawapata kama moto ili kuwajaribu. Kumbe lile jaribu zito linakuja, haijalishi limekuja kwa uzito kiasi gani, lakini limekuja ili kuwajaribu. Petro anasema hivyo. Lakini pia katika waraka wa kwanza wa Korintho, waraka wa kwanza wa Korintho sura ile ya 10 na ule mstari wa 13, Biblia inasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Jaribu lolote mpendwa linalokupata haliji kwa bahati mbaya, linakuja kwa makusudi maalum, linakuwa limebeba vitu vya kimungu ndani ya hilo jaribu. Usije ukakutana jaribu zito ukaona ya kwamba ni wakati wako wa Mungu kukuacha. Kila jaribu linalokupata linakupata kwa sababu Mungu amekusudia jambo fulani au kitu fulani kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana nasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo. Mungu hawezi kukuacha ukajaribiwa kiwango kile huwezi kuhimili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini sasa kusudi la majaribu? Ni nini siri iliyomo ndani ya majaribu? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, moja, jaribu linaenda kwa mtu mwenye haki. Jaribu humpata mtu mwenye haki. Katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 11 mstari ule wa 5, Biblia inasema hivi: Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Bwana humjaribu mwenye haki. Nimeshakutana vitu vingi na maswali mengi anauliza, mchungaji, kwa nini mimi ni mtu mwenye haki kabisa? Kama ni ibada nafanya, matendo mema nafanya, kama ni sadaka natoa, kama ni kumtumikia Mungu namtumikia, kwa nini napitia magumu? Kwa nini napitia shida? Kwa nini napitia changamoto? Jibu ni hili hapa. Anasema kwamba Mungu humjaribu mwenye haki. Nataka nikwambie mtu wa Mungu na uelewe kitu hiki kwamba jaribu linakuja kwa mtu yeyote, awe ameokoka, awe hajaokoka, awe mwanamume, awe mwanamke, awe tajiri, awe maskini. Jaribu linampata mtu yeyote. Jaribu linampata mtu yeyote, wala halichagui, wala huwezi kujichagulia upate jaribu gani. Mungu ndiye anayetaka akupe kiwango gani, akupe kitu gani, kwa kiwango gani ulicho nacho, kwa hadhi gani ulionayo. Haleluya! Kwa hiyo ni moja, lazima ufahamu siri kubwa ya jaribu linamfuata mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu lile jaribu linakuwa limebeba kusudi kubwa la kimungu ndani ya mtu mwenye haki, na lengo la hilo jaribu, huyu mwenye haki aweze kushinda ili aweze kwenda hatua nyingine.
aweze kupelekwa hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbili, jaribu huwa linakuja kukuimarisha au kukuongezea thamani. Jaribu linapokupata mtu wa Mungu, huwa linaletwa ili kukuimarisha na kukuongezea thamani. Hakuna jaribu linalokuja kukupoteza. Hakuna jaribu linalokuja kukukomesha. Hakuna jaribu linalokuja kukuumiza. Hakuna jaribu linalokuja kukutesa. Jaribu linapokuja, jambo gumu linapoletwa, linaletwa ili kukuimarisha na kukuongezea thamani yako. Katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 23 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mungu anajua, lakini mimi najua, anajua njia niendeayo. Nikishatoka, nikifaulu, nikishinda, nitatoka kama dhahabu. Ni maneno ya Ayubu. Kipindi kile Ayubu anapitia magumu, anapitia changamoto, yuko kwenye majaribu mazito, yupo kwenye wakati wa huzuni, yupo kwenye wakati wa kuchakaa. Ayubu anasema, ni katika hali hii hii nilionayo, mimi ninajua Bwana njia niendeayo. Anajua njia ninayoiendea na anaelewa nikishatoka katika hali hii nitakuwa kama dhahabu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi utakutana kitu cha ajabu kiasi gani, ni kitu kigumu kiasi gani, utakutana jaribu gumu kiasi gani, linakutoa machozi, linakuumiza, linakunyima raha, linaumiza moyo wako, linakupotezea mwanga, linakuingiza gizani, linaharibu maono yako, linaharibu future yako, linaharibu mwili wako, linaharibu biashara yako, linaharibu ndoa yako. Usione ya kwamba hilo jaribu limekuja kukupoteza. Hilo jaribu limekuja ili likuongezee thamani, limekuja ili likuimarishe, limekuja ili thamani yako iongezeke. Ayubu anasema nikishatoka katika hali hii nitakuwa kama dhahabu. Hicho ndicho Mungu anakitaka kwako. Jaribu unalolipata mtu wa Mungu limekuja ili liongeze thamani yako. Endelea kupambana hapo hapo, endelea kutafuta uso wa Bwana, endelea kupenya tu, endelea kutafuta mlango katikati ya hilo jaribu, endelea kutafuta mlango. Usiruhusu moyo wako kaumia, usiruhusu moyo wako kasononeka, usiruhusu kamkufuru Mungu kwa sababu ya jaribu lilonalo. Endelea kumtazama Bwana, maana Bwana anaijua njia uiendeayo, na akishakutoa kwenye levo hiyo atakupeleka levo nyingine ya juu zaidi, na thamani yako itapanda. Kama biashara yako imeharibiwa, usikate tamaa wala usikufuru Mungu. Wewe mwambie Mungu, unaijua njia niendeayo katika hili, kwa sababu umeliruhusu wewe, ndiyo maana umeruhusu linichakaze namna hii, na mimi ukinitoa hapa sitakuwa kama hivi tena. Haleluya. Sababu nyingine ya tatu, jaribu huja kukuinua na kukuza jina lako. Jaribu linakuja kukuinua na kukuza jina lako. Jaribu linapokuja, mtu wa Mungu, linakuja ili likuinue, likupandishe juu na liweze kulikuza jina lako, liweze kutangaza jina lako. Kitabu kile cha Danieli, kitabu kile cha Danieli, Danieli sura ile ya pili mstari wa 46, sura ya pili mstari wa 46, anasema hivi: ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima na wa Babeli. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, katika mtihani huu ambao kina Danieli walikutana nao ni ile ndoto ya mfalme na Nebukadreza, ambapo ilikosa wafasiri. Wale wataalamu wa ndoto, waganga na wachawi walishindwa kabisa, na mfalme Nebukadreza akatangaza wote hao wafe na wote wenye hekima wa Babeli wafe. Maana yake ikiwemo pamoja na kina Danieli walitakiwa kuuawa. Waliposikia habari hiyo, ni jambo zito, ni neno zito. Walipolisikia, Danieli akaenda mbele za Mungu, akaenda kumwomba Mungu ili aweze kumpa tafsiri ya ndoto ya mfalme Nebukadreza. Biblia inazungumza ya kwamba Mungu akamuonyesha habari ya ile ndoto, na Danieli akasema, mimi nitaenda kwa mfalme na nitaenda kumfasiria ndoto yake. Kweli Danieli akaenda mpaka kwa Nebukadreza, akaenda kuifasiri ile ndoto yake. Ile ndoto baada ya kuifasiri, tunaona mfalme Nebukadreza anampa majukumu makubwa, anampandisha Danieli, anamweka kuwa wa juu sana, anapandisha jina lake, anakuza jina lake. Biblia inazungumza ya kwamba Danieli akawa mkuu katika mji wa Babeli. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ni jaribu ambalo lilikuwa limewakuta na lilikuwa linaenda kuwaua kabisa. Maana yake wasingeshinda jaribu hili, walikuwa wanatakiwa kuuawa. Sikiliza nikwambie, jaribu linalokuja, linapokuja juu yako, limekuja ili linataka likupandishe juu zaidi, likunyanyue juu zaidi, lipandishe hasi yako, lipandishe jina lako, likuze jina lako, likutangaze. Sikiza nikwambie kitu kilichofanyika kwa Danieli. Danieli akawekwa kuwa mkuu. Danieli akawekwa kuwa mkuu. Sikiliza nikwambie, mfalme akaamuru Danieli atolewe sadaka. Mfalme akaamuru Danieli awe mtu mkuu, akavua na pete yake, akampandisha na kwenye gari lake. Danieli amekuwa ni mkuu. Kwa nini? Kwa sababu ameshinda lile jaribu ambalo lilikuwepo mbele yao. Usilie kwa sababu ya jaribu. Usikate tamaa kwa sababu ya jaribu. Jaribu linapokuja lina lengo la kukupeleka kwenye hatima yako. Lina lengo la kukupeleka kwenye ufaulu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sababu nyingine, kusudi jingine la jaribu au siri nyingine iliyomo ndani ya jaribu. Jaribu huja ili kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Jaribu huwa linakuja ili likupeleke kwenye hatima ya maisha yako. Soma kitabu kile cha Mwanzo 41 mstari wa 39. Kitabu cha Mwanzo 41, tutaanza kusoma ule mstari wa 39. Neno la Mungu linasema, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sikiliza nikwambie, unaposoma habari za Yusufu, Yusufu amepitia mkiki mkiki mingi, amepitia mambo magumu mengi, amepitia mitihani mikubwa, lakini katika hayo yote Danieli bado aliendelea kumsihi Mungu. Danieli bado alitembea katika nguvu za Mungu. Danieli bado aliendelea kushinda katika yote. Sikiliza nikwambie, mtihani wa mwisho unakuja. Ni mtihani ambao sasa ulikuwa ni umebeba hatima ya maisha ya Yusufu. Sikiliza nikwambie, Farao akalipoota ile ndoto, ni mwingine tena huyu Farao naye akaota ndoto. Farao alipoota ndoto, sikiliza nikwambie, Biblia inazungumza inasema ya kwamba, Yusufu akafatwa mle gerezani, akaenda kufasiri ile ndoto ya Farao. Biblia inazungumza ya kwamba Farao akafurahi, na alipofurahi Farao akatangaza mambo makubwa kwa Yusufu, akamwambia kuanzia leo wewe utakuwa ni mkuu katika nchi hii, na mimi tu ndiye nitakuwa bosi wako. Maana yake ni Farao tu ndo akawa mkuu kwa Yusufu, lakini wengine wote wakawa chini. Maana yake tayari hatima ya Yusufu ikawa imefika. Kwa nini? Kwa sababu kuna majaribu mengi.
Ambayo yalikuwepo mbele yake. Pamoja na hilo nalo lilikuwa ni jaribu. Amepelekwa gerezani, amekutana hii, amezulumiwa, ameonewa, ametaka kuuawa, ametaka kufanyaje, akauzwa. Yusufu bado anaendelea kumtazama Bwana, lakini nini? Alikuwa anaiona hatima yake. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, hatima yako imefichwa katika magumu, hatima yako imefichwa katika majaribu. Unapojua ya kwamba hatima yako ipo, anza kuiona hatima yako kabla haijatokea. Wewe sio wa hivyo. Unapopitishwa kwenye majaribu mbalimbali, usione ya kwamba Mungu anataka kukumaliza, usione ya kwamba mwisho wa maisha yako umefika. Bado lipo tumaini. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, Yusufu bado anatupwa, bado anauzwa, bado anataka kuuawa, bado anakataliwa, lakini bado anaiona hatima yake. Na hatima yake wakati wake ulipofika, yuko gerezani, lakini hatima yake imeandaliwa kwa Farao. Ndio maana akafatwa gerezani, akapelekwa kwa Farao. Tayari siku yake ya hatima yake ilikuwa imefika. Sikiliza, maisha yako mazuri yamefichwa kwenye majaribu. Maisha yako mazuri yamefichwa kwenye magumu. Usione magumu yamekuzonga ukaona ya kwamba Mungu amekuacha. Usione magumu hayakatiki kwako ukaona ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu bado hajakuacha. Hatima ya maisha yako iko kwa Mungu. Wewe endelea kumtazama Bwana, endelea kumtazama Mungu. Hatima ya maisha yako iko mbele za Mungu. Sikiliza nikwambie, nazungumza na wewe baba, nazungumza na wewe mama. Najua umeumia sana moyo wako, umeumizwa na majaribu. Kuna mambo yameharibika kwa sababu ya majaribu mbalimbali, kwa sababu ya mambo magumu, na leo hii moyo wako unatoa machozi, na leo hii umejawa na huzuni kubwa kwa sababu future yako imeharibiwa kabisa. Yani hata uelewi. Yapo maswali magumu unayojiuliza hata hauna majibu nayo. Na yawezekana umefika wakati umeamua kuchukua maamuzi magumu. Yawezekana umeamua hata kuacha kusali. Yawezekana umeamua kuacha hata ibada. Yawezekana umeamua kuacha hata kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu majibu ulionao ni kwamba nimetoa sana sadaka lakini bado sijafanikiwa. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Biblia inazungumza tena, msichoke kutenda mema, maana mtalipwa kwa wakati msipozimia mioyo. Maana yake Biblia inazungumza kwamba Bwana hawahi wala hachelewi, yeye anafanya kwa wakati wake. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hatima yako imefichwa katika magumu, hatima yako imefichwa katika mitihani, hatima ya maisha yako, mazuri ya maisha yako yapo katika mambo magumu unayoyapitia. Ukivuka kwenye hayo magumu, jipe moyo mtu wa Mungu. Usiruhusu moyo wako kuumia, usiruhusu maswali magumu, usiruhusu akili yako kutokutulia, akili yako ikayumba. Tuliza akili yako, hatima yako anayo Bwana. Majaribu yanapokuja yamebeba hatima ya maisha yako. Jaribu haliji kukumaliza, linakuja ili kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, wapo watu wengi sana waliokimbia majaribu, wapo watu wengi sana wanaoogopa majaribu, lakini katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, waraka ule wa Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 na ule mstari wa 11, Biblia inaniambia ya kwamba mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupitia mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kusitahimili. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna jaribu ambalo linakuja kuzidi kiwango chako. Jaribu lolote unalokutana nalo, maana yake ni jaribu lenye kiwango chako. Mungu hawezi kukuletea jaribu kukuzidi, maana amesema sitawaacha mjaribiwe kupita kiasi. Kila jaribu litakalowapata upo na mlango wa kutokea. Mungu hawezi kukuletea jaribu halafu akafunga na milango yote usitoke. Katika jaribu hilo lilonalo upo mlango wa kutokea. Yusufu alipoingizwa gerezani, ni kweli ulikuwa ni wakati mgumu, ni kweli ulikuwa ni wakati wa shida, lakini bado ulikuwepo mlango wa kutokea. Najua mtu wa Mungu umeteseka na umeumia, na mpaka sasa hivi moyo wako unaumia, unavuja damu. Nataka nikwambie neno hili ni neno la kwako mtu wa Mungu. Neno hili ni neno la kwako. Nami nataka nikakuombee neema ya Mungu iwe juu yako. Usiogope kuanzia leo, wala usikimbie jaribu.
Jaribu ulilonalo ni mpango wa Mungu kabisa, ni mpango wa Mungu. Mungu anataka kupeleke level nyingine, Mungu anataka kupeleke kiwango kingine. Mwanafunzi hawezi kupelekwa level nyingine kama hajafaulu mtihani, na mtihani unakuja ili kumpima kwa kile kiwango ambacho anataka kukiendea. Maanake jaribu lako linapokuja, linakuja kukupima kile kiwango unachokitamani kukiendea. Tunaona Yusufu anakuwa mtu mkubwa, lakini tunamuona Ayubu baada ya kujaribiwa bado aliendelea kumwamini Mungu. Tunaona baada yake ushindi ulikuja na mambo aliyoyapata ni mengi kuliko yale ya kwanza. Usiogope kupoteza mali zako, usiogope kuharibiwa mali zako, usione kwamba hatima ya maisha yako imefika. No, Mungu anajua hatima ya maisha yako, na yale uliyoyapoteza ni machache mno. Yale ambayo Bwana atakayokupa ni mengi, ni maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua umeumia mtu wa Mungu, najua umeumia, lakini kama utatamani kuomba na mimi zaidi, unatamani nikuombee zaidi, unatamani nikushauri zaidi juu ya changamoto ulionayo, namba yangu ya simu iko chini ya hiyo video, utanitafuta na mimi nitakuombea zaidi. Lakini leo hii nataka tu nikuombee, Mungu wa mbinguni auponye moyo wako juu ya majaribu ambayo umekutana nayo. Mahali ulipo unaponitazama na kunifuatilia, naomba uweke mkono wako kwenye kifua chako mahali pa moyo, halafu nami niombe. Najua umeumia sana, Mungu akuponye moyo wako, Mungu akugange moyo wako. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, Baba, tazama mama huyu ni namna gani ambavyo ameumia kupitia majaribu mbalimbali, kupitia changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo kwenye maisha yake. Mungu, tazama baba huyu namna gani moyo wake umeharibika, umeumia na unavuja damu kwa sababu ya changamoto kadha wa kadha ambazo amekutana nazo kwenye maisha yake. Nami Mungu umenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Najua moyo wa mama huyu umevunjika, moyo wa baba huyu umevunjika. Nami mtumishi wako umenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, umenituma kuwafariji walio na huzuni. Nami natamka baraka zako Mungu zikambatane juu yao. Naomba Mungu ukawaponye mioyo yao, naomba ukawafungue moyo wao. Ponya mioyo yao iliyoumizwa, ponya mioyo yao. Mioyo yao inawaka kama moto, mioyo yao inawaka kama moto juu ya majaribu na magumu wanayokutana nayo. Baba wafungue, Baba uwaponye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu waponye kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba uwaponye kwa jina la Yesu. Nawaombea neema yako ya uponyaji, nawaombea neema yako ya uponyaji. Mungu waponye sasa, Mungu waponye sasa, Mungu waponye sasa. Uwahurumie mwana wa Mungu, uwahurumie na kuwaponya kabisa, uwahurumie na kuwaponya kabisa. Ponya mioyo hii kwa jina la Yesu, na yule pepo aliyeingia kwenye mioyo yao ili kuwaumiza zaidi na zaidi, ili wasikutumainie wewe Bwana, ninamwapisha kwa jina la Yesu atoke kwenye mioyo yao kwa jina la Yesu. Toka kwenye mioyo yao, achia mioyo yao. Mungu wa mbinguni, ganga mioyo yao, uwaponye, uwafungue, uwaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Kazi yangu ni kuganga moyo, na mwezi huu wa tatu ni mwezi wa kugangwa mioyo. Najua na umeumia sana, fuatilia masomo haya, fuatilia maombi haya, lakini kwa maombi zaidi na ushauri nitafute kwa namba yangu hiyo hapo 0769931130. Nitakushauri, nitakuombea. Mungu akusaidie. Nakushukuru sana mtu wa Mungu kwa wewe ambao unayenifuatilia pia kwa namna ya kupitia njia ya Promover Online TV pamoja na mtu wa habari njema Online TV. Mungu akubariki sana pia kwa sapoti zako. Mungu akubariki sana na kuombea baraka za Mungu. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema, Mungu asikuache, Mungu akubariki sana. Amen, amen. Lakini pia mtu wa Mungu, ninakushukuru wewe ambaye unanisapoti katika huduma ambayo tumeianzisha, huduma mpya kabisa ambayo tumeianzisha hapa mkoa wa Tabora katika mji ule wa Nzega. Huduma yetu inaendelea vizuri mno, tunamshukuru Mungu, inaendelea vizuri. Na wiki iliyopita tulianza huduma ya mikutano ya mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kuwahubiria habari njema Watu kwenye maeneo yao. Namshukuru Mungu kwa sababu huduma hiyo imepata kibali sana kwenye jamii, imepata kibali mno na watu wengi wanaendelea kuokoka, kwa kweli wanaendelea kufarijika. Nami nikualike sasa mtu wa Mungu, na wiki hii tutakuwa na mikutano miwili, mkutano siku ya Ijumaa na mkutano siku ya Jumamosi katika mitaa tofauti tofauti katika ule mji wa Nzega kwenye huduma yetu mpya. Mtu wa Mungu, nikushukuru wewe ambaye wiki iliyopita ulisapoti mikutano hii. Kila mkutano unagharimu shilingi 50,000, manake Ijumaa 50,000 na mkutano wa Jumamosi ni 50,000. Manake inahitajika 100,000 kwa ajili ya mikutano yote hii. Hapo ni pamoja na usafiri wa vyombo kupeleka kwenye mtaa husika, mafuta ya generator ya kuongoza mkutano wote. Kwa hiyo gharama yake ni 50,000 kwa mkutano mmoja. Najua upo na wewe unataka kuungana na sisi katika huduma hii ya Injili, Injili ya kuwafariji mioyo waliovunjika moyo, Injili ya kuponya mioyo ya watu, kuponya maisha ya watu, kugusa maisha ya watu. Unapotoa sadaka yako kiasi chochote, hata kama ni 10,000, hata kama ni 1,000, hata kama ni 500, hata kama ni 5,000, 50,000 yote ukahudumia mkutano mmoja, utakuwa umegusa maisha ya mtu mmoja, utakuwa umegusa maisha ya mtu, utakuwa umeondoa huzuni ya mtu mmoja kwenye moyo wake. Yupo mtu ambaye amechukua maamuzi magumu ya kujinyonga, yupo mtu ambaye amechukua maamuzi magumu ya kunywa sumu, lakini tukimpelekea ile Injili, na Injili itamsaidia, itamuokoa na hayo maangamizi ambayo yanamnyea. Yupo jini makata ambaye anataka kumnyonga kabisa, anampa maamuzi magumu ya kumnyonga ili amnyonge kabisa. Tunakataa, ndio maana tunapeleka habari njema mitaa kwa mitaa, mahali huko huko waliko, maana tukiwasubiri waje kanisani shetani anawazuia. Sisi tunawafuata huko huko walioko majumbani kwao, tunaenda kuwahubiria habari njema. Wakiisikia habari hii lazima wataponywa, lazima wataokoka. Unataka kugusa maisha ya mtu mmoja, unaweza ukachangia sadaka yako kwa ajili ya Injili ya huduma ya Mungu ya mkutano hiyo ya mitaa kwa mtaa, kiasi chochote ambacho utakuwa nacho mtu wa Mungu, 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, mkutano mzima ukahudumia, Mungu atakubariki. Nilishukuru sana wiki jana watu walijitokeza wakahudumia mkutano mmoja mmoja. Kwa kweli Mungu awabariki mno. Na wewe upo unataka kugusa maisha ya mtu, kumbuka unapogusa maisha ya watu wale, maana yake wa kwanza kuguswa ni wewe. Najua umeumia, najua kuna mambo yako yameharibika, unataka ujiconnect na Mungu ili Mungu akuhudumie, Mungu akugange moyo, Mungu akurejeshe kwenye hali yako, Mungu akupeleke kwenye hatima yako. Hebu gusa maisha ya wengine. Inasema kwamba unalotaka kutendewa na wengine, hebu watendee kwanza wengine. Unataka Mungu aguse maisha yako, hebu gusa maisha ya wengine kwanza. Gusa maisha ya wengine kwanza, utaona namna Mungu ambavyo anagusa maisha yako. Namba yangu ya kupokea sadaka ya Injili ni hiyo hiyo 07699 31 130. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze mahali uliko. Kwa maelezo zaidi nipigie simu yangu, utanipata. Kwa wale ambao mko nje ya nchi ya Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 76 99 31 130. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Mungu awabariki, tukutane tena siku nyingine. Bye bye.